Yule mwanamke aliyeenda, acha sasa tuingie kwa mtihani sasa kidogo. Yule mwanamke aliyeenda kupaka Yesu mafuta kumwangalia katika kaburi alikuwa nani? Yule kahaba ambaye alikuwa anataka kugongwa na mawe alikuwa anaitwa nani? Mary Magdalena. Yaani Mary Magdalene ndio mmetafuta hivyo vyote. Alikuwa nani? Mary Magdalene alikuwa nani? Kahaba. Alikuwa nani? Analala na waume za wenyewe. Watu wakamfuata wakasema ya kwamba huyu leo tunafanya nini? Tunamuua. Na wakashika mawe. Yesu akawauliza, yule ambaye hakutenda dhambi ni nani? Kama wewe hujawahi fanya kitu chochote kibaya, wote walikuwa wameshika hivi, wako tayari kumfanya nini? Kwa sababu anatembea na waume za wenyewe, kwa sababu anaharibu ndoa za wenyewe. Basi Yesu akasema, kama wewe hujawahi fanya dhambi, kwa wa kwanza kufanya nini? Kutupa mawe. Walitupa. Hata Yesu hakuwaona. Penye walipotelelea hakuwaona. Judges. Usihukumu ukaja ukahukumiwa. Mteua ni mteua. Ukiwa umechaguliwa, umechaguliwa. Huyo tu Maria Magdalena, huyo tu ndiye alienda akapanguza Yesu na mafuta miguu na nywele zake. Yesu akamwambia nani? Tangia nikuje katika hii nyumba, wewe umenionyesha upendo kama huu? Haujanionyesha upendo kama huu. Lakini huyu mwanamke kahaba amekuja, amefanya nini? Inalingana roho yako imebeba nini ndani yako. Umebeba nini? Uko tayari kurekebika? Uko tayari kusonga na huyu Mungu? Haleluya. Judges, watu wa kujaji. Nilimkuta mahali fulani na mwanaume fulani, haujui walikuwa wanaongea kuhusu nini. Anajifanya kuwa ni pasta. Nikamkuta kona fulani, haukujua walikuwa wanasema nini. Kati ya wale wezi pia na yeye alikuwa, wewe ulikuwa akiiba. Nilimkuta hapo pia alikuwa amefungwa, hukumuona. Wewe na wewe ulikuwa hapo akiiba ama ulimkuta tu akiwa amefungwa? Shahidi. Haleluya. Mungu akikuchagua amekuchagua. Hata upitie katika kona gani, hata uenende katika njia gani, hata wachimbe kufikia wapi, hiyo shimo utatoka ndani. Njia zako zinaweza kuwa zimefungwa. Kuna mtu anaweza kuwa aliona nyota yako. Kuna mtu anaweza kuwa aliona mafanikio yako kabla wewe hujafanikiwa. Akaamua kuitumia hiyo mafanikio yako. Akaamua kuenenda njia nyingine ili atumie hiyo mafanikio yako. Hakujua ya kwamba kile ambacho Mungu amepanda ndani yako hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaking'oa. Unaweza kuwa na wakati wa kukitumia kwa muda mchache, lakini ule muda ambao Mungu aliweka ama ule muda ambao Mungu aliandaa kuwa kitachipuka, hata upite kona gani kitachipuka. Mafanikio yako inaweza kuwa ni kesho. Hiyo leo umeenda umepata ajali, umeenda umelazwa hospitalini, na Mungu alikuwa amekuandalia mafanikio. Haujui ni adui alikuwa ameweka mtego ili ufanye nini? Uangamie. Lakini Mungu naye katika hicho kitanda analeta mtu ambaye anakuinua. Katika hiyo kitanda analeta mtu ambaye anakutoa katika hiyo shida. Kuna watu wengine wamewekewa shida na ndani ya hiyo shida wanapata msaada. Kuna wale ambao maisha yao ni magumu, katika hao maisha magumu wanapata msaada. Kuna wale ambao wamewekewa maisha ya kufanya vitu ambavyo vistahili.
Kuna wale ambao tu ni makahaba, lakini hiyo kazi ya ukahaba unapata mtu wa kukusaidia ili uende mbali. Mungu anatumia mahali tu popote. Kuna njia ambazo Mungu akikuweka ndani unaweza sema ni shetani. Wengi wetu tunapenda kukemea. Bwana Yesu apewe sifa. Isaia aliambiwa aje? Isaia aliambiwa kwa ya kwamba utatembea matako nje kwa miaka mingapi? Miaka 3. Isaia alitembea na alikuwa nabii wa Mungu, si ndio? Alitembea kwa hizo miaka 3. Wakuongea waliongea. Walisema ya kwamba amekuwa mwenda wazimu. Walisema ya kwamba huyu hafai. Wengine wakasema kwamba sio nabii. Wengine wakasema ya kwamba huyu hastahili. Wengine wakasema hatuwezi msikiza. Huyu anafanya vitu gani mzee kama huyu? Lakini hawakujua Mungu anamtumia kwa njia gani. Kuna nabii ambaye aliambiwa aoe kahaba. Wewe ni nabii. Wewe ni mchungaji. Wewe unapenda Mungu sana. Mpaka ukienda huko nje unaona kahaba unaanza kufanya mimi sishikwi na kahaba. Mpaka akipita unamwangalia na madharau na wewe bado ni pastor. Unamwangalia na madharau na wewe bado ni pastor. Ama unakutana na mlevi, unasema ya kwamba na huyu mama anapenda kulewa. Anapenda kulewa zaidi. Mimi huyu hata siwezi enda naye mahali. Na kumbe haujui kwamba Mungu amekuandalia huyo ambaye unakataa. Ndio Mungu amekuandalia. Watumishi wa Mungu tuko na shida. Kuna mapito ambayo ukipita ndani labda lazima tuchomeke. Kuna yale mapito ukipita ndani hauwezi jua kama ni wewe unapita, mpaka unaona ni majaribu. Wengi wetu tunaingia katika hayo mapito, unapata mtumishi wa Mungu ameanguka. Katika hayo majaribu unapata kwamba kuna vitu vimetoka ndani yako. Haujui kwamba hiyo njia ambayo unapitia ndio njia ambayo Mungu anataka upite ili ufanikiwe hapo mbele. Ukipita kando basi utakuwa umeruka. Lazima upite ndani. Kama ni kusema wacha waseme. Kama ni kuongea wanasema ustahili wacha waongee. Lakini wewe unajua ni nini ambacho Mungu anafanya ndani yako. As long as unajua kwamba hujamwacha Mungu, as long as zile sheria za Bwana unafuata, hata ikuwe ni mlima gani utapita. Hata ikuwe ni mto gani utapita. Hata ikuwe ni moto ambao unawaka aje utapita. Shadrach, Meshach na Abednego walirushwa ndani ya moto hawakuangamia. Watumishi wa Mungu wengi walihangaika lakini hawakuangamia. Musa ikafika wakati wakamwambia kwamba nataka sasa nikutume uende ukaokoe wana wa Israeli. Musa akamwambia Mungu ya kwamba mimi sijui kuongea. Na Musa alipoambia Mungu kwamba mimi sijui kuongea, si ati Mungu aliacha kumtuma, hapana. Alipomwambia Mungu ya kwamba mimi ndimi zangu zinatetemeka, yeye acha, Mungu hakuacha kumtuma, alimtumia yeye. Aliweka tu msaidizi. Unaweza kuwa wewe kuna mahali inafika unaona kwamba mimi sijasoma, kwa siwezi fanya hii kazi. Unaona ya kwamba Mungu amekuletea mwanamke, unaona ai, huyu mwanamke ako high class sana, sijafikia hiyo class, so siwezi wezana na huyu. Usitetemeke. Usiambie Mungu kama siwezi. Usiambie Mungu kwamba siwezi nikasonga, siwezi nikaezana na yeye. Ambia Mungu nipe hekima ya kumhandle. Amekupa kazi, mwambie Mungu hii kazi sijui Baba, lakini naomba hekima kutoka kwako ili nikaiweze. Haleluya. Wengi wetu tunaondokea. Unapata umeitwa mahali, unaona hiyo kazi ni mzito, unaondokea unasema ayo mimi siwezi. Haujui ni kwa nini umeitwa katika hiyo kazi. Sio wote ambao wamesoma wako na kazi, ni wote. Majority ambao watu ambao wako na kazi ni watu wachache sana ambao hawajasoma. Mimi niko na mjomba wangu fulani alifika class 3. Na huyo mjomba akaambia mama yake, mimi sitaki kusoma. Kabeba mkono juu akasema, mimi sitaki. Wakamdharau. Wakaona kwamba hafai, wakamtenga. Huyo mjomba akaanza kuchukua kuku, vifaranga, akakuza vifaranga. Hivi Hivyo vifaranga akanunua ndani pikipiki. Hizo enzi pikipiki ilikuwa expensive na ilikuwa kama gold. So akachukua katika hizo vifaranga akapata pikipiki. Kwa hiyo pikipiki akakuja akapata shamba, akaanza kupanda, akakomboa shamba, akaanza kupanda. Katika hayo mapando akaanza kuuza. Hiyo kuuza, kama ni mahindi akauza, maharagwe akauza, akaweka duka, duka ndogo tu simple, na akaoa mwanamke. Alipooa mwanamke, huyu mama yake akaona ya kwamba hapana, huyu hafai. Akainua wale ambao walisoma, akabeba wale ambao walisoma, akawashika mikono. Akaona ya kwamba huyu ambaye alikataa hawezi akaenda mahali, akaachana na yeye. Lakini baadaye hawa wajomba wengine na ma-aunties wakamaliza shule, kila mmoja akaenda. Kuna yule ambaye ako Mombasa, kuna yule ambaye ako Kisumu, kuna yule ambaye ako Tanzania, kuna kila mtu akaenda. Huyu ambaye hakusoma akakaa katika boma. Yeye ndiye alibaki katika hiyo boma na nani? Na mama yake peke yake wawili. Huyu mwanaume akaoa bibi ya kwanza, akaoa bibi ya pili. Alipooa bibi ya pili, huyu mwana mama akamdharau zaidi. Huyu mwanaume akakuja akaoa bibi wangapi? Ambaye ni anko yangu. Akaoa bibi watatu. Na bado anaendelea kupanda na kuvuna. Katika ile duka aliyefungua duka ndogo, akafungua semi inaitwaje? Supermarket, mini supermarket. Akafungulia bibi ya pili mini supermarket. Huyu wa kwanza ako na duka kubwa. Huyu wa tatu hakuwa amefunguliwa kitu, akafunguliwa tingatinga ya kusiaga mahindi. Na kwa hiyo tingatinga ya kusiaga mahindi wakaweka mahindi na maharagwe hapo nje. Kwa hiyo yeye alikuwa anauza cereals. Kila mwanamke ako na kazi yake na wote wamejengewa. Ilhali wale ambao walitoka kwa boma wakatoka wakaenda, hawana kitu chochote katika hiyo boma. Huyu mama amebaki, wale ambao walienda hakuna hata mmoja anampigia simu. Yule ambaye alianza kumsaidia ni yule ambaye alikuwa amedharauliwa. Huyu mtu hata hajui kusoma, hajui kitu chochote, lakini yako na maduka, hako na kila kitu. Saa hizi venye tunaongea hivi, ako na gari ngapi? 3. Lakini ukiongea na kizungu hajui kabisa, totally hajui, hata hajui anaweza kujibu nini. Lakini ni pastor. Haleluya. Usidharau mtu kwa kumtazama tu. Usidharau mtu kwa muonekano wake. Huyo mama mpaka wa leo anasaidiwa na huyo mjomba wangu. Huyu mjomba ndiye aliyelipia huyu mama yake mahari ili apate nafasi ya kulipia wake wake mahari. Kwa sababu Western kama mama yako hajalipiwa mahari, wake hawezi lipiwa mahari. Haleluya. So yeye alitangulia akaita baba yake. Baba yake alikuwa kuna Nairobi. Akamuita akamwambia, dada, nakupea hii pesa na hizi ng'ombe. Alinunua ng'ombe ambazo zimenona, ng'ombe 7. Akaongezea pesa juu. Yule ambaye alikuwa anadharauliwa. Akaongezea pesa juu. Akaambia babu, chukua hii, pelekea nani? Mama, because the next month nataka kutolea wake wangu nini? Mahari. Anashiriki katika kanisa la War. Haleluya. Yeah. Anashiriki katika hilo kanisa. Lakini mahali ambapo alipoanzia na mahali ambapo amefikia sasa, wale ambao walikuwa wameinuliwa, huyu ndio msaidizi wao sasa. Kama vile Yusufu alitupwa, wakasema ya kwamba wamtaki, akageuka akakuwa msaidizi wao. Usiwahi jidharau wakisema ya kwamba haufai. Umekaa miaka na miaka hakuna kitu ambacho unapata.
Umefikisha miaka 30, hakuna kitu ambacho umepata. Wewe kazi yako ni kuoa na kuenda, kuzalisha na kuenda. Hakuna kitu ambacho unapata. Hakuna yule ambaye unaweza kaa na yeye katika ndoa. Usikate tamaa. Wakati wako tu haujafika. Mtu asiye kudanganya. Unajua kuna wengi ambao wanadanganywa kwamba unaoa bibi wengi, unaenda kanisa kufanya nini? Umeoa wengi ama umeolewa na mabwana wengi. Haleluya. Kwani Abrahamu alikuwa na bibi wangapi? Wawili. Na alikuwa anampenda Mungu ama hakuwa anampenda? Na Mungu alikuwa anampenda ama hakuwa anampenda? Wewe umeoa tu wa kwanza unaanza kulalamika. Umezaa watoto wawili watatu umeanza kulalamika. We, mimi kwetu tuko 12. We are 12. Na sasa kuna wengine wawili wenye tulipata kwa boma. Au ni ngapi? Na wote tuko hai. Na mama yangu ako 46 years. Usiniulize mbona alizaa watoto. Alizaa na miaka ngapi? Wewe usiulize, wewe jua tuko hiyo miaka. Ni nini? And I'm the first born. Wewe. We are 12 na mimi ndio first born. Unacheka. Una shida wengine wanatoshana aje? Usishindwe. Wewe jua tuko hivyo. Tuko hivyo. 10 na. Na mimi ambaye nilikuwa nadharauliwa. Mimi ni mtoto wa kando, wa nje kidogo. Umeelewa? Lakini sasa mimi ndiye niliyokuwa nikidharauliwa. Lakini sasa nikitaka kuenda wananiambia wacha mtumishi akuje kwanza atangulie. Nikisha nena nimene. Mungu akisha kuta, wacha nikwambie, kwanza ukishateuliwa utapitia mapito ambayo utakuwa unajiangalia hivi unashindwa. Ai, kwani hii ni gani? Unapita mimi nilikuwa nanyongwa kila siku. Nani ashainyongwa kwa usingizi? Nani ashainyongwa? Tumuombe saa hizi. Nani mjawahi? Ai, kwani nyinyi si wateuliwa? We pastor, hujanyongwa? Ga, we ni mzuri, uwe. Hujawahi nyongwa? Wewe umenyongwa? Waambie. Unaomba unakamatwa, huwezi pumua. Alafu saa ya kutoa sauti unapiga nduru. Kama hujai nyongwa hujui uchungu. Hapo mahali kuna uchungu. Hakuna kitu mbaya kama kunyongwa kwa usingizi. Hakuna. Mimi kwanza nilikuwa nanyonga naomba. Na sasa hiyo niko mdogo sana. Naomba. Na nyonga, yani nikienda tu hivi mpaka nilikuwa na shida usiku mbona inafika. Kukua mteua, shida. Usiku ikienda kukiwa na giza hivi naanza tu kutetemeka. Watu wanakula na amani, mimi nakula nikishindwa sasa. Alafu nyumbani huwezi lala karibu na mzazi. Mzazi nyumba iko huko. Wewe nyinyi wenyewe mmekewa nyumba huko. Alafu kuna wale watoto ambao wamepewa usingizi. Wakienda tu hivi chini washaanza kungorota wote. Sasa wewe unabaki tu unatetemeka. Uso ikijifunga tu kidogo hivi ushakamatwa. Ukianza unaomba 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 mpaka unachoka. Ikatoka katika hiyo sehemu ya kuomba sasa. Nilikuwa nakaa hivi naona watu wenye wamekufa. Haleluya. Nani ashayeona mtu amekufa? Basi si mtu amekufa. Nani ashaiona spirit? Wanasemanga hakuna spirit. My friend, spirit inaonekana. Ai. Hey. Ushaiona pastor? Unakaa hivi unaona kama mtu ndio ule. Na ukiambia mtu ndio ule, anakataa. Tunapitana na wewe hivi naona unatembea na mtu. Kidogo nikwambie mtu ni huyu, nakumbuka huwezi muona. Tunaachana nayo. Haleluya. Ukiwa the chosen one, unapitia mapito. Hiyo ndio mapito ambayo nilipitia katika miaka hizo zote. Kitu ya kwanza kunyongwa kwa usingizi.
Kila siku, si ati siku moja utanyongwa kesho utalala, hapana. Unanyongwa kila siku, kila siku, kila siku, kila siku mpaka uzoee. Haleluya. Sasa watu wakafika mahali wakaanza kuona kwanza kwamba mimi ni mwenda wazimu. Kukaa hivi, nikikaa tu kwa boma, naona huyu ni mtu, ndio huyu, na sikudanganyi. Ndio huyu. Shosho yangu alipokufa nikamwambia mwenye amekuwa ndio huyu, waniamini. Huyu ndio amekuwa. Ndio wakuje kuniamini. Wakamleta sasa. Unajua matanga ya Western inakuwa funny sana. Wakaleta shosho wakamweka hapo amelala, kila mtu anakuja akimuona. Watu wameshamaliza kumuona wameenda nje. Kwa mimi nikabaki nimekaa hapo, kwa hiyo tu nataka kumwangalia tu nijue. Mimi ni mtoto hata sijui nini inaendelea, lakini nataka kumuona. Huyo mtu ambaye alimuua akakuja. Alipokuja akashindwa kuingia kwa mlango, alikuwa mnono sana. Akapita na side. Akafika. Nikawaambia mtu mwenye amemuua ndio huyu. Mmoja wao, kuna mtu alikuwa anafanana na shosho yangu kabisa, akakuja akasimama hapo. Huyo mtu alipofika, shosho maiti ikafungua macho ikamwangalia. Nyinyi mnasikia storia. Hiyo haikuangi historia, Western ni Western. Kuna mtu hajaiona kitu kayo? Hamjaiona? Ushaiona? Mimi nikaona shosho yangu amefungua macho. Akamwangalia. Machozi ikamwagika. Huyo sister yake akasema, na mwana, oh, sorry. Na huyo mtoto na huyo mtoto anasema ukweli. Mbona Jerida alikuwa anaitwa Jerida, huyo mwenye alikufa. Mbona amefungua macho? Huyu mtoto ni kama amesema kweli. Wakaachana na hiyo historia. Walipozika wakaenda, kila mtu akatawanyika akaenda. Sasa nimebaki kwa boma nikikaa. Naona zile vitu ndio zile. Naambia kila mtu ile nyumba imebeba vitu. Mama yangu fulani akakuja akasema, na hii nyumba haikai vizuri. Kuna kitu imebeba. Wakaniassume. Wakaingia kwa nyumba wakalala usiku. Kila mtu alinyongwa. Wengine wakajikuta wamelalishwa wapi? Nje. Hiyo ni Western. Ukiambia mtu kuna kitu fulani ndio hii, anapuuza, anasema huyu unajua anakuwa mwenda wazimu. Huyu mtoto anataka kuzaliwa huko, ndio maana unaona anafanya fanya hizi vitu anafanya. Walinyongwa na ni mapastors. Baba yangu ni pastor. Huyo brother ya baba yangu, kwa hiyo nyumba yake. Tukiwa tumekaa, bibi yake akamwambia, na ile nyumba mbona naona pale kwa ile nyumba yangu kuna kitu inatembea juu. Na mimi nikamwambia hata mimi naona ndio hii, ndio ile. Baba juu ni pastor, si yeye ni pastor anajua nyinyi mnawaza. Kaacha hiyo story kai. Nikamwambia mkiingia kwa hiyo nyumba muombe ndio mlale. Hakusikia. Mama akafanya, baba wakaenda wakalala. Watoto wakalala hapo, wakatandikiwa mattress. Unajua wametoka Nairobi, so wamekuja kulala, hawana vitanda. Wakatandika mattress wakalala. Mmoja alikuwa anajikuta nje. Mwingine wamenyongwa wasijue wako kwa viti. Wenye walikuwa wapi wako wapi. Lakini ukiwa mteuliwa, wacha nikwambie, as long as you are the chosen one, Mungu anakupanga. Maadui walinitafuta wengi sana. Walitamani nianguke sana. Walitamani niende katika njia ambazo sistahili. Lakini nilipofika mji wa Kitengela, Mungu akaniinua tena. Haleluya. Ukiwa chosen one, hata upitie wapi? Unajua unaweza pitia kwa vichochoro, lakini wapi? Kama ni pombe zote tumekunywa. Oh, nimekunywa. Hata kuna watu ambao wananiuliza niulize Millicent, huyo si wewe. Hiyo ni AI. Kwa sababu ile njia ambayo nilikuwa natembelea, ile mapito ambayo nilikuwa napitia, zile kazi ambazo tulikuwa tunafanya usiku wa manane. Msiniogope. Msiniogope, nilibadilika.
Kama we ni mteua, ni mteua. Nimefanya kazi mpaka kwa club bila kujijua mimi ni nani, kwa sababu ile ingine nilikuwa naona tu ni vitu zinafanyika, sikujua ya kwamba mimi ni nani. Tumetembea kwa barabara, vituko ambazo tumefanya ni mbaya. Bangi, watu wanasema ati wewe umevuta bangi sana. Bado hamjavuta. Nani amevuta hapa bangi sana? Mpaka anaona tano tano. Jai. Gai, nyinyi wokovu. Nyinyi wokovu sana. Hey, gai. Mteuliwa ni mtu ambaye anapita, ukipita. Yaani dhahabu ndio ikuwe dhahabu, lazima ipite wapi? Lazima ujue utafunza nini watu. Lazima Mungu akuweke vitu ndani yako. Lazima ushuhudie tu. Haleluya. Yule mtu ambaye hajalala njaa hawezi kuja kukuhubiria hapa ati utapokea tu magari. Hapana. Yeye anajua kunanga njaa. Yule mtu ambaye hajalewa hawezi jua utamu ya kulewa ni nini ama ubaya wake. Wacha nikwambie, sisi wenye tumelewa tunajua ubaya wa kulewa. Hauendi mahali, usongangi. Hausongangi. Hakuna pesa ambayo utapata ikusaidie. Mimi mpaka muguka hakuna kitu yenye sijapitia. Acha nikwambie. Hakuna takataka yo, hakuna takataka ambayo kwa hii barabara sijapita nayo. Mashisha. Na hakuna mtu anajua shisha. Mnajua? Pastor unajua? Ah, shisha. Ai, wewe hujui hiyo kitu. Unajua tu kabisa. Bas. Hizo zote. Na kuchonga, ushaichonga? Hujawahi. Hujawahi kabisa. Sasa hiyo ndio mbaya, hiyo ni wasi. Hiyo sasa ikupei usingizi. Ulali mchana usiku mzima uko tu hivi tu kama soja. Kazi kuweka tu macho kama soja. Ushai. Hujawahi mami. Ai, wewe ni mtakatifu. Mungu akubariki sana. Sisi tukienda mbinguni tunatubu. Zile kutubu tunatubu. Unajua ukiwa mteua, kama ulifanya dhambi ulifanya. Lazima ujifunze kufanya nini? Kutubu. Lazima utubu tu. Mimi hata nishaishikwa kwa sababu ya bwana wenyewe, kapelekwa ndani. Kalala ndani. Sikuwa nimefanya kitu aki. Sikuwa nimefanya kitu. Lakini nilishikwa. Nikalala ndani. Ni kuonekana, unaona ukiwa mlevi, unaonekana mtu ukai, yani wewe haufai. Unakaa tu mtu mwenye ujielewi. Ukiwa usiwahi tamani, kama hujawahi lewa usilewe. Kama hujawahi vuta bangi usivute. Sawa. Na ukiona mtoto wako anaenda kwa hiyo njia mkataze. Kwa sababu hataikusaidia. Hatawahi. Hatawahi kusaidia. Ukiona tu anaenda huko, amtoe. Anza tu kuomba Mungu, toa tu masadaka. Anza kutoa masadaka ukiweka tu kwa madhabahu. Kwa sababu hawezi kusaidia. Kale kapepo ambako kako ndani ya pombe, hiyo naye waliongea. Unapata hivi pesa unafikiria tu masaa itafika saa ngapi nitoke kazi? Huyu ni kama anatuchelewesha. Hii hapana, mimi sitaki kukaa hapa. Sasa ungekuwa kama mimi, ilikuwa inafika Friday. Friday, from Friday to Sunday. Hatuyuko. Si unajua? Hatuyuko. From Friday to Sunday. Na kama hujai kunywa pombe hujakula raha. Sijasema mkunywe we. Sijasema mtu akunywe pombe. Usijaribu. Pombe inaleta poverty. Pombe inaleta umaskini. Na ukiwa mwanamke usiwahi kunywa pombe. Hutawahi olewa, hutawahi. Utatumika na watu wote. Kila takataka ambayo inapita kwa barabara itakutumia. Wacha nikwambie. Ukuwe mwanamke alafu ulewe. Ai, utatumika. Kabla ujue wewe ni chosen one, my friend, utakuwa umetembea. Yaani Mungu tu anatuonea huruma, anakufanya utapata ugonjwa. Lakini naye kutumika utatumika. Utakuwa kama takataka. Usiseme tu ati kama Mungu alinichagua wacha tu niende. My friend, Ukishagundua kwanza kwamba umechaguliwa, usiende, kwa sababu utaisha. Haleluya. Wakati ambapo niligutuka, nilikuwa mahali naomba kwa room fulani. So nilipokuwa nikiomba, sasa nimeachana na hiyo gangster ya watoto wasichana watano, nimekuja mkutano mimi peke yangu. Nikasikia kitu imeniita tu. Nikajikuta kwa nyumba naomba. Nilipokuwa nikiomba katika hiyo room, wakaanza kupiga piga mlango. Wakagonga na wanasema, wewe kwani ni mwenda wazimu? Kwani umechizi? Kwani kuna kaje? Hizo ni vitu gani? Kwa sababu sikuwa naomba tu. Nilikuwa na crown, naomba Mungu, naambia Mungu nilifikia aje hapa? Ni njia gani hiyo ambayo nilipita nikafika hapa? Ni mitego gani hizo nilipanda nikafika mahali hapa? Nilikuwa nimekonda, sindano hata mzuri. Kila mtu alikuwa anajua mimi nimegonjeka ukimwi. Kuanzia kwa wazazi, kila mtu anakuambia ako wachana nako kalishagonjeka. Nilifika mahali nikaambia Mungu, sasa ni wakati wako. Kama basi uliamua nikae katika haya maisha, basi wacha nikae. Lakini kama uliniteua mimi kama mtoto wako, basi ninaomba basi ukanibebe, nitengeneze tena. Haleluya. Ukiwa mteua, hata usukumwe vipi. Mimi nilikuwa nasukumwa na nilikuwa najua nasukumwa. Kwa sababu ukikuja background yangu, watu wote wameokoka. Na nikiwa mdogo, nikiwa hapo, hata mimi nilikuwa nimeokoka. Lakini nilipotoka hapo nikaanza maisha yangu mimi mwenyewe, nikajikuta kwa kikundi ambayo si ya kuokoka. Haleluya. Nikafanya sarakasi ambazo hata mama yangu mzazi mwenyewe hajui. Anajua mimi ni mzuri, nimeokoka. Hajui. Hajui. Nilifika mahali nikajihurumia. Siku moja nikaenda nyumbani, my step dad akasema, akaniambia, akaniita, akaniambia, wewe ndio unaharibu wasichana wangu. Kwa sababu ile mvao ambayo nilikuwa nimevaa nikiwa nimetoka Nairobi, wakasema ya kwamba wewe unaharibu wasichana wangu. Haleluya. Nililia sana. Hiyo siku ambayo nilikuwa nimeenda kuwatembelea, the following day nikapanda gari, nikarudi. Nikaambia Mungu sasa nitengeneze. Nilipoambia Mungu nitengeneze, akanitoa katika huo mji ambayo nilinyakuliwa. Huo mji ambao nilijikuta nikifanya vitu ambavyo havistahili. Hapo ndipo nilipojikuta nikatoka nikaenda kwa baba yangu mzazi. Haleluya. Nilipotoka kwa baba yangu mzazi, hapo ndipo nilipokutana na mume wangu. Haleluya. Nilipokuja hapa Kitengela, kila mtu alikuwa ananitazama anasema haka ni kamalaya ka hapa Kobil. And it was my first day kukanyaga mji wa Kitengela. Lakini wengi walinena wakasema ya kwamba huyu si ule malaya wa pale hapo Kitengela Kobil, nashindwa Kobil iko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani lile vazi ambalo nilikuwa nimevalishwa, watu walikuwa wakinitazama wananiona mimi niko hivyo hivyo tu. Usipobadilika, wacha nikwambie, yale matendo ambayo unafanya, mwanadamu akikutazama hatakujaji na hayo matendo yako, hataangalia kile ambacho umebeba, hataangalia lile neno ambalo unanena. Hata ukuwe wewe ni mzuri vipi, hata ukuwe uko na point aina gani, lakini muonekano wako ukuwe muonekano ambao ustahili, hakuna mtu anaweza akakusikiza. Nashukuru Mungu nilipokutana na mume wangu sana. Walimtusi. Huyu naye wamemtusi. Mume wangu ndio Bravin. Kila mtu anamjua. Eh? Oh, beba mkono beba. Umemuona? Bas. Nilipoingia hapa mji wa Kitengela, alidharauliwa sana. Kwa sababu nilikuwa mkonde. I wish ningekuwa tu na picha nionyeshe kila mtu aone venye nilikuwa nakaa. Ah, wewe pesho nani uliniona? Uliniona? Huyu ako na ushuhuda. Nilikuwa mdogo, Mkonde mrefu, macho ni kali. Nikikuangalia hivi mara mbili mara tatu unatoka unaenda, uniangalii tena. Wacha sasa hivi unaona nimeshuka. Zile ma style na mastingo deadly deadly zilikuwa kwa hii kichwa. Ungeniangalia mara ya pili. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaingia katika hiyo nyumba mimi nikiwa. Kila mtu alikuwa anatumwa na mume wangu, anaambiwa, hebu enda kwa nyumba unichukulie kitu fulani. Anamwambia hapana, mimi siwezi ingia kwa nyumba yako. Nilikuwa mkali, mdogo lakini mkali. Haungeniambia kitu. Nikikuangalia jicho hivi unatoka unaenda. Haleluya. Watu wakanitusi, wakanijudge. Judges walitoka wapi? Walitoka kanisani hapa hapa. Haleluya. Lakini saizi hawayuko, so usitafute mtu. Walienda. Usiangalie mtu. Usiwahi angalia mtu ukamjudge. Sana sana ukiwa mtumishi wa Mungu, hata uwe mshirika, wewe ni mtumishi wa Mungu. As long as unatoka kwako unakuja kanisani, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nilipokuja hapa kanisani, nikaingia mara ya kwanza nikaketi, kila mtu alikuwa ananiangalia na macho ya madharau. Wengine wanaulizana, huyu sasa alioa nini? Aikoni bravo, na uliona nini kwa huyu mtu? Na kataenda tu. Akasikale kama yaka hapa hata nakajua. Haleluya. Hujai kanyaga mji wa Kitengela. Nilijua mji wa Kitengela kwa sababu ya wangu. Haleluya. Sikuwahi jua mji wa Kitengela unakaaje, lakini niliitwa majina. Nilibandikwa majina kila aina. Hapa hapa kanisani nikagongwa. Saa hiyo maombi imeshika. Kwanza shetani, sijui niseme shetani ama Mungu. Wacha niachane na shetani. Wacha tuongee. Mungu naye ni mzuri. Hiyo siku kanisa ikashika, ilikuwa hapa chini. Ulikuwa. Halafu sasa ibada ikashika, bishop akaasha moto. Ile roho ambayo nilikuwa nayo ikaingia sasa. Nikaanza kuchemuka, nikaanza kuongea in tongues. Kumbe wamenitegea hapo nyuma. Wewe ishi kwanza duniani uone mengi. Ukiwa mteuliwa utaona mengi sana. Tukamaliza ibada vizuri. Nikakaa nikaanza kungoja bwana wangu. Nikiwa nimekaa kwa kiti, kumbe mipango inapangwa hapo nje. Wakachukua waya. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa sana. Mmoja wao akachukua waya, akaniekelea ya mgongo. Mungu wangu. Niliekelewa waya ya mgongo, my friend. Kupita hapa kwa kichwa kawa. Yaani ni kama ni ushuhuda ambaye nilikuwa natengeneza. Haleluya. Waya moja ya mgongo nikapinduka. Kuangalia hivi nikaona we ni wengi. Mungu, nilikuwa gaidi lakini hapa siwezi. Nikaokoka kabisa. Nikaanza kutetemeka, nikamwambia Mungu, woi hapa sasa. Kuenda kutoka hivi nikashikwa tai. Ni washirika wa kanisa wanafanya hivyo. Ambia Mungu anisamee. Ambia tu Mungu nisamee. Ambia Mungu nisamee. Beba mkono wako juu. Ambia Bwana nisamee. Ikiwa nilifanya madhambi bila kujua, Bwana nisamee. Kama niligusa pabaya bila kujua, Bwana nisamee. Ambia Mungu nisamee. Kama nilinena kinyume, Mungu nisamee. Haleluya. Nikatoka hapo nje. Nikashikwa vizuri tu tena vizuri kabisa. Mungu mzuri, kuna wale ambao walikuwa wanaona aka kama mtu kanaweza uawa. Huyu mtu ni mkubwa sana, huyu anaweza uawa. Akawatoanisha mikono nikahepa. Ile lami nilikula na nikaweka nguo tu vizuri. Nilikula lami, nilikuta kwa nyumba nikipumua tu sina nguvu. Juu wewe nimetoka kwa mitego wewe. Mpaka nikaanza kudharau kanisa, nikasema hii ni kanisa aina gani? Haleluya. Nikaanza kushindwa, kanisa aina gani? Kanisa aina gani? Wengi wanakuja kanisani lakini si wakuu.
Ukuje kwa njia moja. Wewe jiulize, umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Nashukuru Mungu aliyeniteua, Mungu aliyeniita, Mungu aliyenijua kabla ya wao kunijua. Haleluya. Mungu aliyesema ya kwamba wewe ni mteua, aliyenitengeneza akaniweka katika tumbo la mama yangu. Ninamshukuru sana. Ukifanya mazuri unajifanyia mwenyewe, na tena ukitenda mabaya unajitendea pia mwenyewe. Siku moja nilikuwa nimekaa kwa rafiki yangu tu bado, akaniambia kwamba Mili, fanya hivi, twende, nataka kwenda kupiga simu mahali fulani. Sikujua kwamba amefanya nini, wameongea. Kumbe yeye amechukua simu yangu, ametext vitu, ametusi mtu, alafu ananibeba ananipeleka ku. Mimi nikaenda nikaona ni kawaida. Kwenda pale napata ni wale wale wa mama wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata ni wale wale. Nikashindwa, niko katika hii nyumba, mbona watu wanazunguka zunguka hapa? Nikatoka nje. Nilipotoka nje wakaitana, ndio kale kanatoka kuja. Nikajua sasa hapa ni kwa ploti na kuwa sasa leo sijui Kitengela. Nikashikwa. Mungu mzuri, kulikuwa na mwanaume mmoja hapo. Nikasema mimi nakufa na wewe. Nikamkwamia. Nilifanya hivyo mpaka venye bwana wangu alikuja. Nilikwamia mwanaume wenyewe hivi, hata ungekuja ungedhania ni wangu. Alafu venye nimevaa nilimkwamia hivi. Mpaka bwana wangu mwenyewe akakuja ndiye akaniokoa. Na aliponiokoa ndio ujue Mungu ni mteua. Huyo mama akasikia vibaya, akafunga gates zote, akatoka akaenda kuita mapolisi. Na sijui alikuwa ameenda kuita wa nini. Alipotoka akaenda amefunga milango zote, kufuli gate ya mbele na ya nyuma. Bravin, tukabaki hapo. Tunashindwa tutafanya aje. Tulikuwa tunaishi hapa by the way, hapa kwa hii ghorofa tu iko hapa. Mume wangu akaenda akashika akaangalia hii kufuli. Akaipima pima. Unajua watu wa welding mikono nazo wamepewa ngumu ngumu. Si ati ako na mkono ngumu. Sijasema hivyo. Sijasema mtu. Akashika hiyo kufuli. Miujiza ya Mungu ikafanya nini? Hivyo tu. Ikafunguka. Tukatoka tukakuja. Hapo hapo ndipo nilianza kujua sasa Mungu ni nani. Badala ya kupigana, badala ya kutoroka niende nirudi kwa baba yangu, nilianza fasting immediately. The following day nikaanza fasting. Shetani naye ni nani? Nimeanza sasa fasting. Nimechukua bakuli nimepelekea jirani yangu hapa chini. Napata amepika ugali mrenda. Usiniulize kama nilikula ama sikula. Na kwa sababu nilikuwa naonekana muonekano mbaya, nilikuwa naonekana mtu ambaye hana vitendo vizuri. So huyo mama akaniambia sukule. Nikaona siwezi mwambia na fast, atashindwa aka kama mtu uongo kanajifanya. So nikaambia Mungu kimoyo moyo, nimefunga kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Mungu wangu hapo acha tumalizie hapo. Nikafanya nini? Nikakula, hiyo story ikaisha, nikarudi kwa nyumba kwanza nikajifanya hata sijakula. Nikakula. Sasa kidogo kidogo Mungu akaanza kunireform. Sasa bwanangu akikuja, kuna siku alikuja kanisa nikasema mimi siendi. Nikabaki kwa nyumba nikaanza kuomba. Nikajikuta sasa nimeingia kwa maombi deep. Yule Millicent wa kitambo akiwa mchanga sasa amesharejea. Nikaanza sasa kuomba. Nilikuwa naomba tongues ambazo zilikuwa zinaruka hapo, hata sitaki kujua ni gani. Lakini nilikuwa naomba. Nikakuta nikagundua, kumbe hapa mahali si pazuri. Sitasema kwa sababu naongea na microphone itasikika. Haleluya. Ndio nikakuja kugundua vitu kadha wa kadha. Nikajua kwamba kumbe Mungu ananikumbuka.
Unaweza kuwa unapitia mambo mazito. Unaweza kuwa kuna mahali ulijikuta katika situation ambayo haistahili, ukaingia katika mitego. Usikate tamaa eti kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajawahi kuacha. Kuna mapito mengine lazima upitie. Kama mteua, kuna mapito ambayo unaweza pitia ili tufike mahali. Haleluya. Hapo ndipo nilipoanza sasa. Nikatoka nikaenda, tukahamia mahali fulani. Sasa tukaanza kukuja kanisani. Vita zikachacha kanisani. Kila mtu, hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuniona. Kila ukipita wengine wanamkimbilia, wanamtaka kabisa. Haleluya. Sasa umeingia, sasa ndio wanajua kwenda kwake vizuri, ati ndio usikie vibaya. Lakini Mungu ni nani? Kama amesema atakuinulia hapo, hata wasimame, hata walale na yeye, hata waseme watamubeba, atakuinua hapo. Mungu akanipatia nguvu ya fasting. Nilianza kufast kila siku. Niko na mimba lakini I'm fasting. Sikutaka kujua ni mimba. Sikutaka kujua nina uzito gani. Nilikuwa na mimba lakini na fast. Wanasema katika ibada, wewe kama uko mjamzito haufai kufunga, lakini mimi nafunga. Naambia Mungu nilipoteza mengi, sasa nayatafuta kabla ya siku zangu kutimia. E Mungu nitumie sasa. Haleluya. Hapo ndipo nilipoanza maisha yangu tena ya Kikristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akiwa amekuteua, hata waeke vigugu gani, hata wachimbe shimo gani, hata waseme ya kwamba hautafika, hata waibe nyota yako, hata waibe mume wako, hata wapumbaze watoto wako, hata waseme ya kwamba hauwezi enda, Mungu akisema ndio ni ndio. Haleluya. Yaani nakumbuka kuna siku moja hiyo tu kunidharau. Niko tu na mimba yangu, niko kule chini kanisani tu hii neema. Mmoja wao aliyekuwa na vita alikuja akiwa mdhaifu sana. Hiyo kukuja akiwa mdhaifu, yule ambaye alienda kumwombea ni nani? Mume wangu. Haleluya. Wale waliokuwa wakishirikiana ni kwa ajili ya kumaliza ndoa yangu, walimalizana wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Na walipomalizana wenyewe kwa wenyewe, walikuja tena katika kiini, wakaombewa na yeye ambaye walikuwa wanadharau. Usimdharau mtu, maana hujui kesho utamkuta wapi. Sisi tulirogwa na huyo mume wangu tu. Nimepata mimba lakini inatoka kila siku. Kila siku ikifika saa 9 inatoka. Kila saa 9 damu inamwagika. Kwa miezi 4 ikimwagika. Lakini nikashindwa mpaka nikaambiwa enda sasa utoe hii mimba, sasa imeharibika. Bwana wangu akalia akasema, ah, haiwezi haribika. Sikujua kumbe amekuja kutoa nini? Sadaka. Na akaniambia basi enda upimwe tujue kama imeharibika tufanye nini? Tutoe. Lakini Mungu naye ni nani? Akisha kuteua amekuteua. Akisha bariki kilicho ndani yako amebariki. Hata waende kwa uganga, hata waende kwa uchawi, hata waseme maneno. Hati majina yetu ilikuwa imeandikwa ili twende turogwe. Pastor, unakumbuka? Pastor, ulikuwa wameandika jina. Tunaanza na huyu, tumalize na huyu, twende kwa huyu. Lakini mipango yao yani haikufaulu. Walirogana wao kwa wao. Mume wangu akaitiwa, akaambiwa ya kwamba enda kwa nyumba fulani, kuna mama ameanguka. Yeye kuenda katika hiyo nyumba alipata mama amezimia. Amezimia kwa nini? Ni kwa ajili ya uchawi yao. Vibrada shikapaladishka vila zintaya yekledishka vilaya jikaladiala. Jesus. Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha. Hata wakutusi, hata waseme hautafika. Uishi kwa nyumba ya mabati miaka mingapi, uzae watoto wakienda, uzae wake ukuwewe wake wakienda, Wewe endelea, usikate tamaa. Wacha waende, wacha wakuseme, wacha waongee ati hana kazi, wacha wanene maisha yake ni mabaya, wacha wanene wazazi wake hawana kitu, wacha wanene. Siku ya Mungu ikifika utainuliwa. Waliniona kiumbe dhaifu. Haleluya. Waliniona mimi ni kiumbe dhaifu sana. Siku moja ikafika, nikakutana na mmoja wao. Alitamani sana kunisogelea. Waliko ile wakati ambao wewe ni mdhaifu, wanakusogea hivi karibu kabisa hivi. Yaani ufanye nini, unaweza fanya anything. Wanakusongea, hata wanaweza kugonga. Wewe ufai, kwani wanakuogopa? Wanakusongea tu, wewe pita venye unaenda. Lakini wakati ambapo nilikutana na mmoja, aliniangalia hivi na mimi nikamwangalia kwa uso. Sio kitambo sana, ni hivi tu karibuni. Nilipomwangalia ndani ya uso, akakata kona, akatembea akaenda mahali pengine. Hakupitia mahali ambapo nilikuwa. Alitamani sana kunisalimia, lakini hakupata nafasi. Watatamani kukupata, lakini hawatakupata. Waliokudharau wataona ukiendelea, wataona ukibebwa, wataona ukiinuliwa, wataona ukifanikiwa. Watoto wako wataenda katika jina la Yesu. Saizi yule kahaba wa Kobil amebadilishiwa jina, ameitwa Millicent. Hata wako wanajua jina yangu. Huyu ni ule kahaba. Kwani Kobil kuna kuwa na makahaba? Kobil ni wapi kwanza? Lazima nitatembea tembea huko, lazima niombee hao watu. Rubis. Niliitwa hiyo jina. Sijui huko mpaka wa leo. Haleluya. Sijui huko mpaka wa leo. Lakini niliitwa jina. Walioniita majina sasa hivi wanasema yule pastor, uliona ule msichana siku hizi amekuwa na moto, siku hizi ameinuliwa, siku hizi amefanikiwa. Kwani wanaenda kwa mganga? Mganga wangu ni Yesu. Ambia jirani, mganga ni Yesu. Mganga ni Yesu. Mganga ni Yesu. Mganga ni Yesu. Haleluya. Wanaulizana, wanasema ya kwamba alienda alone. If you are the chosen one, hata wakuite majina, kama Yesu amekuchagua, hata ubandikwe nini, kama Yesu amekuita, hata waseme nini, hakuna jambo litakalofaulu. Haleluya. Ati wewe unakuja na bwana yako hapa, wanacheka. Wape nafasi wacheke. Wape nafasi wacheke. Wape nafasi tu wacheke. Hayo maisha hayatakamilika hivyo. Hayo maisha hayataisha hivyo. Unaogopa kunenwa. Unaogopa kuongelelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Unaogopa kuongelelewa. Yeah. The more they talk, the more unaenda. The more they laugh, the more anakusogeza. Wamesema ya kwamba ati usipige chura teke ukadhani unamuumiza. Haleluya. Unaweza nipiga mateke, kumbe hiyo mateke ni ya kunifanikisha. Unaweza nipiga mateke, kumbe ni ya kunisogeza mahali. Unaweza niona mnyonge, huyo unyonge yangu ni ya kunipeleka mahali. Bwana wako anakugonga kila siku. Bwana wako anakugonga sana. Wacha nikwambie, mama yangu amegongwa. Mama yangu amegongwa. Lakini leo ni nabii.
Yeye ndiye anatabiria huyo baba yangu mwenye alikuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kama ni yako ni yako. Kama ni yako ni yako. Hakuna atakaye nyakua. Kama Mungu amepanda ndani, hakuna atakayechukua. Kama Mungu ameweka kitu, hakuna atakayeng'oa. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati mmoja mamangu amezaa mapacha mara ngapi? Mara 4. Kijana msichana, kijana msichana. Sisi ni wabarikiwa. Hata mimi ni mbarikiwa, so nazaa mapacha. Ama pastor utaki mapacha? Mimi nataka kuzaa watatu. Utaki? Tuambie Mungu. Soon. Watatu ama wanne hivi tumalizane na hiyo shughuli. So mama yangu alipigwa sana. Baba yangu alimgonga sana. Kila siku mateke. Ikafika wakati mama yangu akasema, Mungu inatosha. Kwa sababu mama naye alikuwa anapika pombe, angegongwa kwa nini? Unapika pombe, bwana wako ni mlevi. So anapata tu kenye anataka hapo. Akishamaliza kukunywa ni mangumi. Mnashika mtu Ikafika wakati mama akasema imetosha. Na ilipotosha akaanza kumwabudu Mungu, akaanza kumfanyia Mungu kazi. Hakuangalia yale mateke, hakuangalia zile vitu ambazo anapitia, hakuangalia maisha yake inaenda wapi. Alikuwa anajionea huruma usiku na mchana. Kila mwaka anapata mimba, kila mwaka anapata mimba. Watu walimuongea sana, walisema ya kwamba huyu kwani afikiri kitu kingine. Lakini sasa watoto tumekuwa wakubwa, tuko wengi. Siku moja nitawaalika hapa siku ya Thursday, kwa sababu kuna wale ambao wakuji on Sunday. Sasa siku moja nitakuja na watano hivi. Si wote, wote mtashtuka, watajaa. Watajaa juu wengine hata wako na watoto. Sasa mimi niko na mtoto, wa pili wako na watoto, wanne ako na watoto. Si tuko wengi, tumebarikiwa. Yule mama ambaye walikuwa anatusi usiku na mchana, kwani afikiri watoto wake wako hapo wote, hakuna hata mmoja ambaye anapata magonjwa, hakuna mmoja hata ambaye anahangaika katika ndoa. Sisi sote tuko sawa. Walimuona kwamba hafai huyo mama, anazaa kila mwaka. Huyu kwani naye anazaa kila mwaka tu, anazaa tu. Walimdharau sana. Usijali wakikudharau, wacha wakuite majina. Wape nafasi wakuite majina. Wape nafasi wanene zile vitu zote ambao wanataka kunena. We wape tu nafasi. Wape nafasi. Hata umeokoka lakini wanaona kwamba hujaokoka, wape tu nafasi. Ipo siku Mungu atakuinua. Ipo siku Mungu atatengeneza njia. Hiyo njia ambayo uko siku ya leo haitakuwa njia ya kesho. Watakutengenezea majina mazuri. Wale wale waliokuita majina mabaya watakuita majina mazuri. Wale wale waliokuharibia majina watakutengenezea jina wenyewe. Hakutakuwa na mtu mwingine wa kutengenezea jina. Ni hao tu ambao wanaongea, hao tu wanaokudhulumu, hao tu wanaokuita majina mabaya, hao ndio watakaonena mazuri yako. Wape nafasi ya kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna la kumshinda Mungu. Hakuna la kumshinda huyu Mungu. Hakuna la kumshinda. Hakuna la kumshinda. Hakuna la kumshinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Kweli hakuna la kumshinda. Hakuna la kumshinda. Hakuna la kumshinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Yeshua, kuna la kumshinda.
Hakuna la kumshinda, hakuna la kumshinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Bwana Yesu apewe sifa. My brother, unaitwa vipi? Hebu kuja tu hapa kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Uko salama? Unaitwa
Frederick Ochieng.
Frederick, unapendeza. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda. Kazi yako inaendelea vipi Freddy?
Kwa sawa.
Uko sawa kabisa. Unafanya kazi gani?
Nafanya kwa kampuni ya leather huko Athi River.
Athi River. Mke wako?
Ndio huyu tuko naye hapa.
Oh, Mungu anakupenda sana.
Asante.
Mami, kuja tu. Mungu anakupenda.
Asante.
Mko sawa kabisa?
Tuko sawa.
Mko sawa. Kazi iko sawa. Hakuna kitu inakusumbua.
Hakuna.
Uko sure?
Niko sure.
Hakuna kitu inakusumbua kabisa. Mimi nataka kukusaidia tu. Hakuna kitu inakusumbua. Sema tu itoke.
Mambo ni magumu lakini tunakazana tu kimapato.
Ndio maana nakuuliza kazi yako. Hiyo kazi yako inakuridhisha.
Kazi kwa
Acha niseme hivyo labda ndio nielewe. Inakutosheleza.
hainiridhishi.
Haikuridhishi. Unatamani sana, uko na kazi?
Sina.
Unatamani sana apate kazi ama wewe unatamani sana kazi?
Sana sana. Biashara hata.
Unataka biashara, lakini pesa ya huyu haiwezi kufungulia biashara.
Yes.
Inafika mahali ugomvi inakuja kwa nyumba kwa sababu kuna vitu hazitoshi ama kuna kitu unataka kufanya na hakuna pesa.
Kweli.
Unapata ugomvi inakuja, mnakasirikiana kabisa mpaka muongei.
Kweli.
Si ndio?
Finances ni challenges.
Ni challenges.
Kabisa.
Hiyo ndio inawasumbua.
Kabisa. Kabisa.
Lakini usikasirike kwa sababu kazi yake, mapato yake bado iko chini. Kwa sababu unaona unaleta shida sana. Hiyo pesa kwani ulipeleka wapi? Ai, uko sure hiyo pesa? Hapana. Wewe hujanipea hiyo pesa. Hiyo pesa haitoshi. Sasa ulikuwa unataka ninunue kitu fulani na unajua tu vizuri hujanipea pesa ya kutosha.
Kweli.
Nishaongea kitu kaa hiyo.
Hata juzi tumekuwa na issue kama hiyo.
Ulikuwa na issue kaa hiyo. Unamwambia tu wewe unataka ninunue kitu fulani na unajua tu hujanipea pesa. Kafika mahali ukamwambia tu hata mimi nitapata kazi, nitaenda kazi. Yaani wewe unataka kazi.
Kabisa na roho yangu yote. Kabisa.
Juu unaona kazi ya huyu mapato yake hainini, haiwatoshelezi kwa nyumba. Unapata inakuwa na ugumu na uzito. Hiyo ni kazi gani ambayo unafanya?
Mimi ni machine operator huko kampuni ya leather.
Ya leather. We, unalipa pesa ngapi? Unalipa pesa ngapi? We, sema pole pole. Hiyo ni kidogo. Unataka ulipwe kama 40 hivi.
Amen.
Unataka ulipwe kama 40 ama tufungulie bibi yako kazi? Chagua mmoja. Zote. We, nani anataka yote? Nani anataka yote? We.
Nataka zote.
Aya, pia unataka aya. Kisha wewe. Ushasema. Unataka mke wako, unataka kazi gani mami?
Kama ni kuandikwa nilikuwa na prefer kama naweza fanya kama kwa cosmetic shop.
Cosmetic. Lakini wewe umebase sana kwa kujiajiri.
Sana. So nikasema kama siwezi fungua sahi, hata nikiandikwa sita mind.
Utamind. Umejaribu kutafuta kazi?
Nimetafuta kwa muda kafika mahali.
Unatafuta kazi ya aina gani? Unajua kuna kazi unaweza tafuta kumbe hiyo kazi si yako.
Nilikuwa na merchandise tu cause kampuni huku nafasi nimekuwa natafuta sipati. Alafu sina sijui kushona cause majority unaambiwa kushona.
Upate. So unajua hapo lazima usomee kidogo.
So nilikuwa natafuta different one, hata kama ni kwa cosmetic shop ama hata hotel.
Hata kwa hoteli. Either cosmetic
Ma hotel industry.
ama hoteli. Cosmetic wanalipa pesa kidogo. Unajua hoteli at least unaweza sema nilipe 500 per day. Lakini nikiangalia kazi ya cosmetic, kazi ya cosmetic kupata unaweza pata haraka, lakini bado utalalamika mapato. Kupata utapata, lakini utalalamika mapato kwa sababu itakuwa chini kidogo. Ulikuwa una range mapato ya how much? Kama 20, 15,
Kitu kama 20 hivi.
20. Kwa sababu hizo kazi labda zichezee either 18, 15 hapo.
20.
20. Na wewe unataka Mungu akuongezee kiwango. Lakini bado unaona penye uko saa hizi Mungu atakuinua, lakini bado utafanya hapo kidogo. Sawa. Utafanya tu hapo kidogo, hiyo pesa utapata, lakini kuna mahali itafika utainuli.
Nainuliwa.
Sio mbali sana. Usikate tamaa juu sio mbali sana. Lazima uwe, siwezi kukuambia ati kesho unaenda kuinuliwa na hutainuliwa. So utakuja uniulize mbona sijainuliwa. Lazima nikuambie kile kitu ambacho kinaonekana.
Inaonekana.
Utainuliwa, lakini kwanza hapo utafanya kidogo tu. Alafu Mungu atakuinua. Na wewe acha kulalamika. Baraka ya mwanaume ni mwanamke.
Amen.
Punguza kidogo tu. Kidogo tu. Sawa. Si kwa ubaya. Kila mwanamke sana kuwa na mdomo. We, kwanza mimi. Hey, muulize kwa wapi? Mimi ni mzuri we. Mimi ni mzuri. Unaona? Wacha niwaambie kwanza wanawake ambao wameolewa. If umeolewa, ukiaitaka bwana wako afanikiwe. As long as sio bwana anajikaza. Labda kwa anachukua hiyo pesa akipeleka kwa wanawake. Unajua wengine ni wenda wazimu tu. Wewe unapeleka pesa kwa wanawake. Uko sure huna mtu mwingine huko nje?
Sina. 100% sina.
We, mimi siongei. We. Nilikuwa nasema mwanamke ukiitaka mume wako afanikiwe kwa vitu zingine. Unajua shetani anatangulianga kuwataka nani? Mwanamke. Anaweza ona huyu anaenda kuinuliwa. Sasa haezi kuja kwake. Atakuja kwa nani? Na ile siku tu yenye huyu anataka kuinuliwa, unapata ameanza kupaka. Mimi hata naenda, hakuna kitu unanisaidianga. Kai. Unaona kani jokes? Na hiyo siku yenye unatoka hivi unaenda, na yeye analipwa 50,000. Unatamaningi kurudi kwa hiyo nyumba, unashindwa. Guy, narudi aje? Unaanza kujibembeleza mpaka sasa mwanamke unatengeneza mwenyewe. Sijasema ni mbaya. Na pia tu wanawake wote advice. Ukiitaka mtu wako afanikiwe, ukate nini? Mdo? Ukiwahi taka, usikuwe wewe ndio kuongea kabisa kwa nyumba. Wacha hata majirani washindwe nao watu wako kweli. Anza kubadilika kuanzia leo. Mimi siongeangi ama babe ni aje? Naongeanga. Babe. Unaongeanga? Naongea sana. Sichome.
Sema huku. Siongeangi, akisema labda itakuwa tu ananiekelea. Mimi ni mzuri. Mbona unaniangalia hivyo guy? Mbona unaweka sana kwa sentensi? Nilibadilishwa. So kile kitu ambacho utafanya, kuwa sana wa kumwombea. Unataka wewe uinuke, muombe yeye. Sawa? Muombe yeye. Ukipata kitu imeenda mahali ambapo unaona siku ambayo utakubali yale mapato ambayo anapata ni machache, alafu ujue kujipanga nayo.
Now that's where the problem is. Hapo ndio mahali muongea cause huwa open up kabisa kabisa.
Sasa hii ndio shida.
Hapo ndio sababu muongea.
Wacha nikuje kwa wanaume kidogo. Sawa? Mwanaume, sio wewe tu pastor. Mwanaume, ukiwahi taka kwa maisha yako, wewe si umeamua kuoa. Umeamua kuoa kabisa. Na ukasema huyu ndo nakaa na yeye. Akakuwa kila kitu amekuonyesha. Unajua huyu na hakuna kitu hujui kwake, mbona na yeye asijue wewe? Yeah? Wewe unataka avue kila kitu. Kila kitu tu. Lakini wewe huwezi taka yeye ajue. Wacha nikwambie, ukipata mwanaume anapenda kuficha ficha tu pesa. Sijasema wewe. Niseme ama niache? Niseme. Sio wewe. Sawa?
Sawa.
Ukipata huyo mwanaume anapenda sana kuficha ficha pesa, is either ni mlevi. Hii ya pili sijui mbona inakataa kutoka. Wacha tuanzie hapa sasa. Ama ako na tuminji minji mahali. Sijasema wewe. Nimesema example. Na bado ukiipata mwanaume anapenda kuficha pesa, it's either huyo mwanamke hajui kuhandle hizo pesa. Unajua kuna mwanamke unaweza pea pesa, umempea 10,000 sasa. Kitu ya kwanza amesha 2,000, acha nitumie mama yangu 3,000. Ana shopping, nyumba haijalipwa. Ukumbuke, nyumba haijalipwa, ana shopping, mtoto anataka pampers. Lakini ashatoa 3,000, ametuma wapi? Amesahau mama yake asha. Sijasema kusaidia mama si ni mbaya. Sijasema kusaidia baba ni mbaya. Lakini kwanza wewe umeridhika. Wewe watoto wako wamekula. Hiyo nyumba ambayo unakaa imelipwa. Haleluya. Ndio upe huyu mwanaume nguvu ya kukupea pesa. Lazima umuonyeshe hii pesa nafanyia kitu fulani. Mimi wangu nilikuwa namuibia, si kuiba kubaya. Alikuwa ananipea, lakini nilikuwa naona hii toshi. Ndio alikuwa ameweka akaunti yake kwa simu yangu, natoa 100. Namdanganya, unajua sikuwa na kitu fulani. After 1 week atapata nimenunulia viatu. Haleluya. Anze kuniuliza, na hii pesa unatoa wapi? Wamshene nao. Aka kama mtu kanakuwa na watu. Anakubaia aje? Kumbe ni ile hekima. Mwanamke ukiwa kwa nyumba lazima ukuwe hekima. Usitarajie huyo mwanaume akubebe. Lazima wewe ujue hii ndoa analea aje. Nyumba ni ya mwanamke. Nyumba sio mwanaume. Ni mwanaume, yes. Lakini mambo mengi. Wewe kazi yako ni kuleta pesa. Sawa? So ukiwa unataka kufanikiwa, weka huyu wazi. Ajue napata pesa fulani. Sawa. Alafu akisha kuambia napata pesa fulani, usimwambie tu leta zote. Lazima umuulize umejipanga vipi kwa hii pesa ambayo unapata. Tufanye aje? Sawa. Si kelele. Kitu ambayo iko hapa katikati ni kelele. Kuelewana hakuna. Hakuna kuulizana polepole, ama ni uongo? Hakuna kuulizana polepole.
Tuliacha kuulizana polepole juu hakuna mtu atajibu.
Sasa unaanzia tu bedroom.
Sasa
Na hiyo pesa wewe hata venye ulikuwa nilijua hata umeenda tu huko umepeleka mahali fulani ndio asikie. Au mwambie hata kwa uso hata ajue anaongelesha nani. Unajua siku moja unaweza ongelesha mwanaume ukadhania unamuongelesha, kumbe akili zake hata haziko huko. Ujiongeleshe peke yako, kisha maliza ufikirie ame nini? Amesikia na hajasikia. Kitu ambacho nataka kusaidia, kuweni open. Mnataka kuendelea kuwa open. Mimi mwenyewe ni ushuhuda. Mimi na mume wangu ni ushuhuda. Hapa mahali ambapo tumefika, mimi na yeye ni ushuhuda. Tulianzia mahali ambapo tulianzia, si mahali ambapo tuliko sasa. Ni kwa nini? Yeye hata apate 500 mpaka kufika saa hii atakuja kuniambia we niko tu na 500. Na hata ukienda kwa akaunti yake utapata ni hiyo 500. Ukienda kwa mfuko yake utapata ni hiyo 500. So akikuja namwambia hii 500 wacha tu save 100. Wacha tukule nini? Kitu fulani. Ingine tuwe. Hivyo mpaka wa leo. Yaani unaona hiyo kunizoesha ambayo nilizoesha kuniweka wazi. Na mimi nikipata pesa yangu siwezi ficha. Lazima nitajua hii ni future tuko nayo, lazima tufanye nini? Same, ukiwa na pesa mwambie mke wangu niko na pesa fulani. Basi kama unajua hajui kuweka pesa, fanya hivi. Toa pesa ukimwambia hii inafanya kitu fulani na tufanye kitu fulani. Ama kaeni chini kama ndoa. Semeni nini hakuna? Huyu akwambie ningetaka hii. Wewe na wewe useme ningetaka hii ili ndoa iende. Hii malumbano hii haitawapeleka mahali. Itafika mahali mtatengana kwa sababu ya hii malumbano. Si kitu kubwa. Ushaifikiria kutoka kwenda mara ngapi?
kama mbili hivi serious.
Ile serious.
Serious kutoka.
Ukasikia tu unaenda. Na wewe ukasikia aje?
Hata mimi kuna wakati ilifika nikaona
Hamwezi kaa. Nyinyi nafaa mkae. Hiyo kuona muache kuona. Hiyo kuona unaona hakuna kitu unaona hapo. Nyinyi ni wa kukaa. Shida iko hapo kubwa na mkinisikiza mtaenda mbali. Sawa? Be open to your wife. Be open to your husband. Okay? Umesema nyinyi ni mwili mmoja. Lakini sasa mkianza kujitenga mpaka majirani, usiaitaka siri zako za nyumba mtu ambaye ako hapo nje ajue. Mimi hata nikiteseka mama yangu hajaijua. Mimi mama yangu anajua niko na pesa. Hata siku yenye sina anajua. Na hata nikitoka kwa bwana wangu, God forbid, atasema mimi ndio wa makosa. Kwa nini? Mimi si mwepesi wa kubeba vitu ati oh, saa hii tu kidogo tu umekosewa kidogo. Na huyu mwanaume nitamuacha. Unajua inajiandika kwa anga. Na huyu mimi nitamuacha. Siku moja mimi nitaenda. Inajiandika. Na hiyo siku itafika utaenda. Acha nikwambie. Unajua watu tunajitoa wenyewe tunasema tumeng'olewa. Zingine si za kung'olewa, ni matamshi yako. Taka sana kuishi na yeye, mlee mtoto wako. Huyu si mke wako wa kwanza. Si mke wako wa kwanza najua. Sitaki tuanze kuexplain. Si mke wako wa kwanza. Usitake tena atoke. Sawa?
Sawa.
Si kwa ubaya. Mungu kama hakusema ni wenyu, ni si yenyu. Lakini kama usitake tena ati Mungu juu hakusema ni yetu, tuji. Learn kuishi kama mtu mmoja. Sasa hii kuta ndo nataka tutoe. Hiyo ya mdomo, kata kidogo tu. Jifanye, unajua kwa nyumba lazima ujifanye mjinga. Ama mjui hivyo, mwanamke lazima ujifanye. It's either wewe ujifanye mjinga ama yeye ajifanye mjinga. Ajifanye haelewi ndio muende mbali, sawa? So, wacha Mungu akufungulie milango ya kazi. Usitembee tu ukisema tunatafuta kazi. Nataka Mungu akufungulie kazi. Sawa? Mungu akufungulie milango ya kazi. Hiyo maisha yenye mnaishi. Naona tu maisha yenu ni hivi. Hand to mouth. Hakuna kitu yenye mnafanya. Kazi tu ni mnapata, mnapata. Hata mwisho wa mwezi jaisha. Ishafika date 10 hamna pesa. Mmeanza kukopa.
Ni kweli?
Hiyo maisha ya kukopa hiyo ndio tunatoa. Nataka mjue usitake sana kukopa. Unaona hiyo pesa yenye unapata hiyo kidogo. Ukijipanga kama mwanaume na ujipange kama mwanamke itawaridhisha. Acha nikwambie, mimi nilihamia nyumba ya 10,000. Bwanangu hakuwa na kazi. Na nilihama kwa nini? Juu bishop alitabiri. Bishop alitabiri. Akasema mtahamia nyumba kubwa.
Nikasema amen. Mpaka nikalala chini nikasema amen. Tukapata pesa tu ya kuhama, tukahama. Tulipohama mwezi wa kwanza tumelipa vizuri. Wa pili, my friend. Bwanangu akaanza kwenda kwa barabara, kazi ya holding haipatikani. Hiyo 200 ambayo alikuwa anakuja nayo, nakula 100, naweka 100. Nakula 100, naweka 100. Ikifika mwisho wa mwezi ameanza kuhangaika. Na hii nitalipa aje nyumba? Namwambia mimi niko na 7,000. Bwana hana stress. Unaona? Sijasema ati usikuwe kuficha sana. Unajua wanawake wanasemanga ati nitamuibia ikwe yangu. Huyo ni mtu mwenye hataki kuenda mbali. Huyo mtu mwenye hataki familia ndio anafanya hivyo. Anaficha akijua atatoka aende. Unaona? Kuna siku moja atabeba vitu zake ae. Lakini kama unajua uko na future na huyu mtu, ukiweka ikifika mahali mmekwama unasema niko na kitu fulani. Niko na, si unaona? Unalipa. Na Mungu akiona hiyo faithfulness anaongeza kiwango. Akiona hiyo faithfulness kwako na kwake anaongeza kiwango. Na hivyo ndio tuliongezewa mpaka ikafika mahali hapa sisi hatuwezi shindwa kulipa. Hata watu wanashindwanga na tunalipa aje. Hata sisi wenyewe tu tunashindwa. Mimi siko kazi, we. Siko kazi, bwanangu ndiye anafanya kazi. Lakini hiyo kidogo ambayo anapata, hiyo kidogo ndio tunajipanga nayo. So mjifunze. Siambii tu hawa, naambia kila mmoja hapa. Kila mmoja hapa mjifunze hivyo. Na Mungu atawabariki. Mungu atawabariki. Wacha niwafungulie milango zenu. Father, in the mighty name of Jesus, you are holy and you are King. Baba yangu Masia Mtakatifu Jehova Nisi, umesema ya kwamba kile ambacho Mtakatifu umeunganisha hakuna mwanadamu anaweza akatenganisha. Roho wa Mungu, ninaamurisha nguvu zako, neema na kibali chako Bwana kikatawale katika falme wa majeshi familia hii. Kibali chako Bwana kikatembee. Ninaomba upendo, amani, ushindi Bwana ukuonekane Rabi Mtakatifu. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi shindwa kwa anga. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi shindwa katika maisha ya mwanadamu. Umesema ya kwamba Baba, niombeni chochote nami nitawapa. Yesu, mimi kama mtumishi wako nimesimama kwa pengo lao Bwana. Wanahitaji kazi Mtakatifu ili waweze kutimisha maisha yao. Bwana wa majeshi, Masia Mtakatifu amekukimbilia wewe. Baba yangu Mtakatifu, naongeza kiwango katika kazi yao, wakafanikiwe katika anga yao. Mama huyu namfungulia kazi Masia, atokapo katika nyumba yake akienda kutafuta, Yesu naomba ukamtangulie. Neema yako Bwana ikatangulie, ushindi wako Rabi ukatangulie. Ile mahali ambapo ataingia pa kwanza na roho yake iridhike. Bwana naomba Mtakatifu, neema yako Mtakatifu ikatangulie mahali hapo, akakubaliwe katika jina la Yesu, akakubalike machoni pao Bwana, wasione kizuizi. We, mbona naona umewekewa nini? Limitation. Kuna limitation ambayo kuna pazia. And that is the nini, ka spirit of limitation. Naona ukiwa na spirit of limitation, umelimitiwa sana. Mara yako ya mwisho kufanya kazi ilikuwa lini?
2023. 2023, 24 tangu nikiwa mjamzito sijarudi kazi.
Hujarudi kazi. Naona life yako, naona kuna kitu umelimitiwa kwa kazi. Kitu naweza kukusaidia. Kuwa muwazi kwa nyumba. Sawa, kuwa muwazi kwa nyumba. Nataka ukue, nataka upendo kwa nyumba yenu. Sitaki chuki. Naona chuki imejaa. Chuki. Mwingine kila mtu amebeba mtu. Huyu amembeba kivyake, wewe umembeba kivyako. Wewe uko sure huna mtu?
Sina mtu.
Wewe sijasema muulize. Nimeuliza tu. Usiruhusu mtu akakuja akakatiza. Hizi vitu ni moja. Kitu moja tu. Ama ni tofauti wanaume? Kuna utofauti. Inalingana. Bwana Yesu apewe sifa. Inalingana unaitunza vipi. Ukilisha kila siku tu nini? Unataka tu inaitwa nini? Unataka ng'ombe ikutolee maziwa na unaipeleka kwa ukame kila siku tu kwa ukame.
Itaitoa maziwa mazuri kweli? Au ipei maji? Unataka ikue mzuri. Unataka nyama yake ikue nyepesi. Haikuli vitu vizuri. Wewe, acha nikwambie venye utaandaa yako. Unajua ugali ni venye unaitengeneza. Hakuna difference. Venye unapika ugali ndio venye itakuwa tamu. Ukipika ikuwe maji maji itakuwa maji maji. Ukipika ikuwe ngumu itakuwa ngumu. So wewe mwenyewe ndio utadesign unapikaje? Hivyo. Sawa? Sijakufukuza, ukuje Sunday kanisa. Nitakutafuta kwa simu. Lazima ukuje kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalize. Father, in the mighty name of Jesus, watoto wako nawaweka mikononi mwako Bwana. Ninatoa kila wingu chafu mbele yao. Ninakataa kila madhabahu ya giza, maneno ya wanadamu ya kufunga maisha yao. Ninavunja katika jina la Yesu maneno yao kwa wenyewe, Masia Mtakatifu. Yale ambayo waliongea Mtakatifu bila kujua, wakasema maneno Mtakatifu kinyume na matarajio yako Bwana. Ninavunja hayo maneno katika jina la Yesu Kristo. Baba, tembea nao, waonekanie Jehova Nisi, wasamee dhambi na makosa, watetee katika anga. Ndoa hiyo natamka amani, natamka furaha, natamka ushindi. Wakaje hapa na ushuhuda wako Baba. Kila pengo lililofunuliwa Masia Mtakatifu la kuingiza maneno, kila maisha iliyofunuliwa kwa anga, maisha ya giza, maisha ya kuyumbayumba, maisha ya kuhangaika, ninavunja katika jina la Yesu. My Father, wape amani, wape ushindi. Neema yako Bwana ikatembee ndani yao, maisha yao Bwana yakabadilike, kazi zikafunguke katika anga Bwana. Baba yangu, wakapokee kile ambacho uliwaandalia Jehova, waliogeuza anga. Ninavunja katika jina la Yesu. Waliosema maneno kinyume na matarajio, wale wa nyumbani Masia, waliokuwa kwa maisha yao Bwana wakafunga anga zao, ninavunja katika jina la Yesu. My Father, kuna matamshi ambayo imetamkwa Mtakatifu kinyume na matarajio yao Bwana. Wengine wamesema ya kwamba hawataendelea, wengine wanasema ya kwamba acha tuone mahali ambapo wataenda. Siku ya leo nasimama kama mtumishi wako, ninayeyusha maneno hayo in the name of Jesus. Baba, wabariki, kazi zikafunguke, watakapotoka kwa nyumba mtakatifu wakaone furaha yako, wakauone upendo wako. Umesema ya kwamba Bwana wewe unawazia wanadamu mazuri bali si mabaya. Baba yangu, watengenezee njia, ondoa machozi, ondoa aibu, ondoa vilio katika jina la Yesu. Watetee, waonekanie, maana unatosha. Asante kwa ushindi na asante kwa ukombozi. Tamalaki, inuliwa Bwana, wakapate ushuhuda kupitia kwa madhabahu haya. In the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. Amen. Mungu si awabariki sana. Mungu awabariki. God bless you. Mungu awabariki sana. My sister, how are you? Wewe tunamaliza na wewe tukiendanga nyumbani. Praise God. Praise God. Uko salama?
Niko salama.
Kwa majina?
Beatrice Mkonye.
Mi?
Beatrice Mkonye.
Beatrice Mkoye.
Mkonye.
Mkonye. Unatoka wapi? Mkonye ni ya wapi? Western.
Yes.
Oh, holo mundu wewe fita. Anasiongoe sasa. Umesikia? Hamwezi sikia hiyo. So mami, shida kazi, hauna kazi, uko na kazi?
Mtoto
Lakini iko na challenges.
lakini imenishinda.
Ime?
Imenishinda tangu nianze hiyo kazi. Mzee amekataa kulipia mtoto school fees.
Mzee amekataa kulipia mtoto. Mzee wako ako wapi?
Tuko na yeye tu hapa. Niko na mtoto nilikuja na yeye.
Nikaoleka na
Oh, mtoto si wa huyo mzee. Akakataa kulipia mtoto school fees. Mmeoleka kwa miaka for how long?
Niko na miaka 8.
Na yeye uko na mtoto wake na yeye?
Yeye anamlipia, anamfanyia kila kitu.
Lakini wako amlipi.
Ni yeye alikuwa anamlipia, alimchukua akiwa class 3, amemlipia mpaka 10, ameingia hii 10.
Ameingia tena akaacha kumlipia.
Ni yeye alimpeleka lakini hajalipa chochote. Hata leo juzi nilienda kwa nini ya watoto.
Nilienda kumshtaki.
Mimi nilienda nikasema niko na mtoto alikuwa nyumbani lakini nilioleka wakamchukua. Wakaniambia huyo hana, huyo hawezi mshika kwa sababu mtoto si wake na amesaidia.
Kumbe sasa mshika mtoto si wake.
Na amemsaidia sana. Akaniambia wanashika baba yake.
Baba ndiye anashika peke yake.
Sasa nikatuma mpaka Isinya, wakaandika barua wakamtumia. Lakini leo tulikuwa tumeenda kesi ya kukuja. Akasema sema yeye ako Kampala, hawezi wacha kazi yake ati amekuja.
Kama kuja. Na ukweli kwa Kampala.
Brother yake amesema hivyo. Sasa wakampigia simu akaongea na yeye.
Huyu mwanaume ushaimkuta na mwanamke mwingine?
Huyu ako na mwanamke.
Ako na mwanamke.
Hata boma tulikuwa na yeye alihamisha. Walihamia kwingine.
Naona huyu mwanaume anakutenga wewe, lakini anakuja kwa mtu mwingine. Hakushughuliki, anashughulikia mtu mwingine.
Kabisa hata barua ndio hii yenye nimeenda. Hata ni Mungu tu nilikutana na pastor. Nilikuwa natoka huko nikamwambia mimi nimechoka na maisha. Mimi naona tu hata sijui nifanye nini. Ndio akaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia badala ya kuelezea wacha nikupe hii ikuelezee. Kweli akachukua akasoma. Akaniambia unaweza kuja sijui. Akaniambia ufanye bidii ukuje kanisa. Nikamwambia ngoja nifike kwa nyumba ni. Nikasimama hapo mahali nilikuwa hata tukakuja na yeye, akaniachia hapo kwangu. Akaniambia alifanya bidii huku kuje kwa kanisa. Kweli nimefika kwa nyumba nikawaza, nikaambia huyo mama wacha msichana wangu akitoka shule nichukulie narudi kwa chifu. Akaniuliza chifu anafanya saa hii? Mimi nikamwambia mimi naenda huko tu nakuja saa hii. Hata anapiga simu pale.
Chief.
Huyo mama nimeachia mtoto.
Oh, anapiga simu.
Mimi sishiki.
Sasa hii ukiita bwana wako hataenda. Sawa. Usijisumbue. Ama si nimwambie ukweli.
Siacha kuja, ni kitu najua.
Na hata ukirudi huko bado hataikuja. Hii unajisumbua. Baba ya mtoto wako ako wapi?
Anaishi, mimi sijui mahali anaishi lakini nasikia anafanya mlolongo.
Baba ya mtoto sasa.
Anaendeshanga hizi matrela za kuenda Kampala.
Juu huyo baba ya mtoto ndio ungeenda kupeleka wapi?
Si ndio huyo, ndio huyo.
Oh, ndio huyu.
Ndio huyo.
Oh, sio ule sasa.
Ule wamesema huyo nisishughulike na huyo, hana makosa.
Huyu haezi. Okay. So unataka huyu baba aanze kusaidia huyu mtoto.
Kitu amempea akili ya kulipa school fees.
Washampatia. So wewe nia yako ni gani?
Wakaniambia
Unataka nini haswa? Mtoto school fees.
peke yake. Kwa sababu
Ushaiongea na huyu mwanaume?
mimi siwezi ongea matusi kubwa. Yeah, tusi kubwa anaweza kuanza hata ushindwe utamwambia nini.
Sasa wewe, huyu mtoto atasaidiwa aje? Juu lazima kukuwe na communication.
Mimi nani tuko na chief ameniambia nimwachie. Ndiye amemtumia kila kitu. Akaniambia niachie vile umekuja kwa serikali sisi tutili naye. Wamempea siku 2 akuwe amelipa. Kama hajalipa na hajakuja Watapigia Kajiado mahali hii barua ilitoka. Sasa ule aandike barua ya kwenda kumshika. Mimi nimeambiwa hivyo.
Sasa nataka nikuelewe sasa vizuri, ushanielezea kila kitu. Sawa? Bwana wako mwenye unaishi na yeye sasa ako wapi?
Ako kwa nyumba saa hii. Pia yeye anafanya kazi.
Wako sasa mwenye uko na yeye. Alafu huyu mwenye unasema ni baba ya mtoto anafanya kazi wapi?
Mlolongo.
Mlolongo. Hamuongeangi na yeye. Mara ya mwisho kuongea na yeye ilikuwa lini?
Mtoto akiingia kwa shule, tukampigia simu, akamwambia mtoto alipita na hakuna school fees. Akaniambia yeye hana pesa. Nikapigia mpaka babake na brother yake. Brother yake akaniambia tutumie hiyo nini mtoto amesoma ndio tujue. Wakapiga photocopy nini kwa simu wakawatumia kwa WhatsApp. Brother yake akasema mtoto alipita vizuri sana. Na akaniambia hii ati huyu hawezi somesha mtoto. Huyu amelelewa na wanawake. Wamemshika akili, afikiriangi watoto. Hata si huyu peke yake, hata tuko na mwingine kijana nilikujanga hapa na barua tena. Pia yeye hakuwahi. Yaani mimi mwenyewe nimeshughulika mpaka amefika form 3 akakataa. Nikamwambia kama umekataa wacha ikae.
So nataka mtoto alipiwe school fees na baba yake wa kumzaa.
Sasa
Sasa huyu mwenye ako kwa nyumba naye hataki.
mwenye ako kwa nyumba kama amechoka, unajua si sijui hata nikwambie nini hapa
Haezi, hajiwezi. Amechoka, hataki kumlipia nyumba kabisa. Hataki kumlipia school fees.
hataki.
So ana mtu mwingine. Usiende. No, imeenda sijakataa. Okay. Acha tufungulishe anga ya baba ya mtoto ama tufungulishe anga ya bwana yako.
Baba mtoto amsomeshe mwenyewe.
Baba mtoto amsomeshe mwenyewe.
Yes, wewe ni Mluya unaelewa babake hata huyu asomeshe yeye ndiye atakula mali yake. Sasa yeye ashughulike
Hapana. Atakula nini?
mali yake.
Na hajamlea. Hajamlea.
Na hajamlea sasa ang'ang'ana hapa.
Mi wangu usiponilea mimi sikuletei mahari.
Hata polisi wamesema hivyo.
Mimi sikuletei.
Wamesema.
Wamesema. So unataka baba ya mtoto
Alipe mwenyewe.
alipe mwenyewe mahari. Alipe mwenyewe nini? School fees.
School fees ya some.
Sawa basi, acha tufungulishe hiyo anga. Father, in the mighty name of Jesus. Baba anaitwaje?
Patrick Owino.
Baba ya mtoto
Patrick Owino.
Owino. Father, in the mighty name of Jesus. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upenyo, Mungu mwenye kibali. Patrick Owino popote alipo, namuunganisha katika anga ya mtoto huyu. Baba yangu uliye juu mbinguni, ulipomuumba mtoto huyu mtakatifu ulimjua tangia ndani na nje. He Bwana, namuitisha